Kama mnavyofahamu, Bodi ya Utalii Tanzania, ni kawaida yetu tumekuwa tukidhamini shindano la Miss Tanzania, na tumekuwa tukishiriki kwa namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuandaa ziara za utangazaji, kuwatembeza warembo wa Miss Tanzania kwenda kujionea vivutio ambao viko hapa nchini. Mwaka jana mtakumbuka wakati shindano likiandaliwa, sisi Bodi ya Utalii kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii tuliandaa ziara kwa ajili ya warembo hao na tuliweza kuwatembeza katika maeneo mbalimbali yenye vivutio. Kwa mwaka jana warembo wetu waliweza kutembelea hifadhi ya Amani, hifadhi ya pori ya akiba la Selous, lakini pia walitembelea msitu wa asili wa Amani. Na pamoja na kuwapeleka katika ziara hizo, lakini bodi pia iliweza kutoa mafunzo maalum kwa ajili ya warembo ili kuwaweza kuwaelimisha kuhusu masuala mbalimbali kuhusu utalii wa Tanzania. Lengo ya ziara na mafunzo hayo ni kuhakikisha kwamba warembo wetu wanapata na kuongeza ufahamu wao kuhusu utalii wa Tanzania na waweze kusimama kama mabalozi wa kutangaza utalii wa Tanzania wakiwa ndani na nje ya nchi. Katika shindano la Miss Tanzania mwaka jana, mrembo wetu Queen Elizabeth aliweza kuinuka kama mshindi wa Miss Tanzania, na tulihakikisha kwamba baada ya mashindano hayo, wakati anajiandaa kwenda China kwenye mashindano ya Miss World, tuliendelea kumwezesha ili aweze kusimama na kuwa balozi wetu mzuri. Wakati wa shindano hilo pia mwaka jana, Bodi ya Utalii iliweza pia kutoa taji lingine jipya kwa ajili ya shindano la Miss Tanzania, ambapo Miss Tanzania wa mwaka 2018 alipewa taji la kuitwa pia Miss Domestic Tourism.
Mwaka huu pia tumepata taji la Miss Domestic Tourism na leo ndio tunasaini mkataba wetu wa kutangaza utalii. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kinachonifurahisha sana, na mimi ni fursa kubwa kwa nchi yangu, kwa sababu kama mrembo na bado pia ni mwanafunzi, na taji langu la Miss Tanzania na umaarufu wangu na platform ya social media, na mimi tutafika mbali katika kutangaza utalii wetu wa ndani.